Mlikuwa mkidai alama tatu kwamba baada ya Simba mpinzani wenu kutokuleta timu siku ya tarehe 8, si ndio, katika mchezo wenu wa dabi. Lakini TFF wakadai kwamba tayari kwamba taarifa mlikuwa nayo mapema ya kwamba toka saa 8 kwamba mechi haitakuwepo, lakini Yanga mlipeleka timu, lakini matokeo ya siku mmedai point, lakini inaonekana kwa mujibu wa sheria TFF wanavyodai point hakuna, lakini adhabu inaonekana kurudi kwenu. Na rais anasema kwamba kati ya uongozi wake timu alizozibeba sana ni miongoni ni pamoja na Yanga. Hili vipi?
Ili siwezi kulisemea sana, ni maamuzi ya rais yeye anavyofahamu, ila kisheria hata mfano wao tumeona hapa Misri, mmoja akagomea, mmoja akatoa pointi, alofika uwanjani kapewa.
Moja kapewa.
Sisi yetu busara zitumike. Alafu nikiangalia mnasema katubeba sana, nafikiria hapa katikati kwa mujibu wake, yani jinsi alivyotubeba, sielewi katubeba kivipi.
Ni kwa mujibu wake yeye alivyosema yeye mwenyewe Yanga.
Umeona? Maana akisema kwamba mwaka 2021 kama 22 kwamba kulingana na muda tuliingia ilikuwa ni saa 10, mechi ikasema saa 1. Nafikiri labda anaweza akasemea kwa hapo kwamba alitubeba, tulipeleka timu hawakuja, wakaja huo muda. Sasa mpaka hapo sijajua kwamba alitubeba kwa vipi, ila kisheria na kanuni hujafikisha timu uwanjani, adhabu yake inajulikana kokote kule. Ila hii ya Tanzania, rais wetu pamoja na watu wake, sijui wao busara zipi wanazotumia, wakati ni kanuni inajulikana duniani nzima kwamba unanyang'anya pointi 3 anapewa mwenzio.
Lakini wanadai kwamba taarifa mlipokea mapema timu zote mbili toka saa 8 kwamba ilikuwa vipi
Kwani ratiba ilikuwa inasema, ratiba zilikuwa inasema tarehe 8
Lakini wanasema kwamba ifika saa 8 mchana wakatoa taarifa kote kwamba mechi imeahirishwa ilikuwa kwa.
baada ya kutengenezewa sababu zisizokizi. Mtani kutengeneza sababu zake, mara za mabouncer wamemzuia, mara sijui nini, lakini
Kwa vipi na kuhusiana na swala sasa uongozi wenu bado na wenyewe unaonesha kwamba endapo kama ikitokea mechi tena nyingine hawatocheza. Hiyo unaiona vipi? Na usipocheza ukisusia mechi maana yake ni kushusha daraja.
nacho kinani kimesha amesema rais kwamba naweza kuwashusha daraja, lakini sitegemee kwamba anaweza kuwashusha daraja. Tanzania hii Simba hawezi kuwa bila Yanga na Yanga hawezi kuwa bila Simba. Itakuwaje kwamba amshushe huyu, ligi itaenda, huyu atapata mpinzani wake nani sasa?
Lakini si kwa mujibu wa sheria tayari kwa maana yake imeshaikata.
Hiyo kasema sina uhakika nalo. Tutafunuliana tu kwenye sheria, kanuni, kila mtu atakaa sawa.
Lakini unadhani kama nyinyi mpo sahihi kwamba endapo kama wakipanga ratiba tena pia kukatalia msicheze?
Kukatalia sisi tunaweza kuwa sahihi, lakini kwa mimi siwezi nikakubaliana nao kwamba nisipeleke timu. Mimi nitaenda, sababu sheria tunazijua. Usipopeleka unakatwa alama, unatoa nani za mezani. Kwa hiyo lazima tufike tu. Na hiyo ni sababu ya kusema sababu ya miemko tu kushinikiza, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye atupeleka timu. Hiyo ni miemko na kila mtu atapeleka.
Lakini Yanga mnaga utani she. Unakumbuka kuna kipindi mliamua kufukuza kikosi kizima. Hamuoni kama na mtakuwa serious?
Hii haipo serious sababu nini? Anonifuata hapa nyuma ni tofauti ya pointi 1. Kwa hiyo nikinyang'anya 3 nakuwa amezidi 2 na anachukua ubingwa kwa kishindo kupitia mimi mwenyewe. Na hicho kitu ambacho mimi kwangu sijawahi kutokea na wala sikihitaji. Itabidi timu nitapeleka, niwaonyeshe kwamba mimi niliwaweza, mimi sikuweka makando kando wala sikuwakimbia. Wawalete tufike tumenyane. Kila mtu atoke na vyake.
Sawa sawa, nikushukuru.
Asante sana.
Poa.